Lazima awepo, lakini mchungaji atakuwa akienda kwa madarasa tofauti tofauti. Kuna siku pia darasa hili litapokea mchungaji, lakini darasa hili linatakiwa kujifunza wakiwepo wazazi, kwa sababu Biblia yao au lesoni yao ni pana kidogo. Kwa hiyo nyumbani wanatakiwa kujifunza na wazazi wao, na kwa mwendo huo hata darasani kwao wanatakiwa kuja na wazazi wao. Karibuni sana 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 katika shule ya Sabato leo. Mungu awabariki.
Watoto na wajue, watoto na wajue, Yesu yu nani?
Yesu yu mfalme,
Ni waridi la bondeni, nyota ya asubuhi.
ile nyota
Moja, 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 tatu ya maelfu, popote pote na Eliza ajue,
Na Eliza ajue, na mwalimu ajue,
na mwalimu ajue, na watoto wajue,
na watoto wajue, Yesu ni mfalme.
Yesu ni nani? Imba.
Ni waridi la bondeni, ile nyota, nyota ya asubuhi.
Moja, moja,
Moja, moja kati ya maelfu, popote popote na wajue, na mtoto ajue, na mwalimu ajue, na shemasi ajue, Yesu ni mfalme.
popote, popote, na mtoto ajue, na mwalimu ajue, na shemasi ajue, Yesu ni nani?
Ha.
Amen.
Walento, hujambo?
Sijambo. Shikamoo mwalimu.
Maraba. Mbona umekuja na mtoto?
Mama amesema anaenda kwanza kwenye wanimba kwaya afu anaenda kwenye lesoni, kwa hiyo nikae na mdogo wangu.
Aha. Sasa shemasi. Oh, sasa Walento, unapokuja hapa unatakiwa uje wewe kujifunza na mtoto anatakiwa kukaa na mama, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtoto inabidi umpeleke kwa mama.
Lakini mama ameenda kule amesema nikae naye.
Ni kweli Walento, lakini sasa huyu mtoto pia ana darasa lake, anapaswa kwenda kwenye darasa lake.
Mama atanipiga, amesema nimlee mdogo wangu.
Aha, sasa Walento usijari. Ngoja shemasi amchukue ampeleke kwa mama. Sawa, wewe ubaki darasani. Wala hakuna shida. Shemasi atakwenda kumwelewesha. Sawa? Tafadhali, tafadhali Walento, tafadhali.
Mama akinipiga.
Hakupigi, hakupigi. Ninakuhakikishia. Hata mimi tukimaliza darasa nitaongea naye. Uwe na amani. Una furaha? Umeamini?
Eh.
Oh, asante.
Aya.
Karibu kwenye darasa. Ehe, ujambo kabisa?
Sijambo.
Aya, asante. Aya. Bwana Yesu asifiwe darasa.
Amina.
Habari ya uzima. Jamani, tunamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya Sabato ya leo. Basi katibu sijui atakuwa na jambo gani na kiongozi ana jambo gani katika kipindi chetu cha utayari. Karibu.
Ya, mimi nilikuwa nataka kidogo nitoe taarifa kidogo ya watu ambao hawakuwepo wiki iliyopita. Mwalimu, tumepata taarifa wenzetu wawili wamesafiri, wameenda likizo. Mmoja yeye amesema anaumwa. Ya, anaumwa kwa hiyo amebaki nyumbani leo.
Okay. Anayeumwa ni nani?
Mtoto ndo anaumwa mwenyewe.
Nani kwenye darasa hili?
Nani anaitwa Aaron.
Aaron. Oho. Ninaamini lile kundi letu zuri la utendaji watatusaidia kujua anaendeleaje. Asante kwa taarifa katibu. Kiongozi, kuna jambo labda la kufanya kwa kipindi hichi cha utayari?
Ndiyo mwalimu. Mimi napenda kuwapongeza Leo tumewahi darasani.
Amina.
Alafu Dorini leo ameongoza kuja darasani.
Amina.
Dorini pale ameongoza kuja darasani. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya Dorini, naamini Sabato ijayo wengi tutawahi. Lakini pia na tunamshukuru Mungu ametulinda kwa muda wa juma zima. Najua huko shuleni huenda kulikuwa na mambo mengi, marafiki zetu wale wa nyumbani na nini, lakini Bwana ametuwezesha kufika katika Sabato hii ya leo.
Amina.
Na kwa kuanza kabisa tupate kuomba, tumshukuru Mungu, lakini tumwalike Mungu aweze kuwa pamoja nasi katika darasa letu.
Amina.
Na kwa kuanza nitamwomba John atatukabidhi mikononi mwa Mungu, tusimame.
Asante. John, tafadhali tuletee ombi.
Tuombe. Asante rafiki yetu Yesu, umekuwa pamoja nasi toka asubuhi. Tumesafiri kutoka majumbani kwetu, umetukutanisha tena kanisani. Tunakwenda kujifunza mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Tunamwalika Roho Mtakatifu akawe nasi akatufundishe kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.
Asante sana John, umetubariki kwa ombi hilo. Na sasa wangapi walimmisi mwalimu wetu? Wangapi walimmisi? Asante sana. Sasa ni muda Ulitumisi pia?
Lakini hata mimi niliwamisi. La, japo sikuwapigia simu wote, lakini baadhi niliwapigia. Nani nilimpigia? Ulijisikiaje nilipokupigia simu? Vizuri. Okay, nilijaribu kutafuta namna ya kuona wale ambao huwa wakifika wanaonekana kama hawajasoma vizuri lesoni. Nikasema hawa ngoja niwatafute kwa simu. Na ninaamini leo utakuwa na mchango mzuri kwa sababu nilikuhimiza katikati ya wiki.
Amen.
Ni kweli? Amina. Je, kuna taarifa ya mgeni? Naona sura ngeni. Ehe. Karibu.
Asante mwalimu. Nimekuja na rafiki yangu wa Sunday School. Nimwambia sisi kwetu tunajifunza mambo mazuri ya uumbaji. Akasema basi na mimi nitakuja. Kwa hiyo nimekuja naye, anaitwa Rebeka.
Kwa hiyo yeye kwao wana Sunday School na sisi huku tuna shule Sabato.
wana Sunday
Kwa hiyo amekuja kujifunza mambo ya shule Sabato.
Sabato.
Oh. Kwa kweli karibu. Mimi niombe tu kwa niaba ya darasa, kiongozi wetu wa darasa na katibu, tumshike mkono mgeni, tumkaribishe kwa sababu mimi tayari nilikuwa nimeshamkaribisha. Asante sana mgeni, jisikie furaha furaha. Kule ulikuwa uko kwenye Sunday school, lakini hapa tuna shule Sabato, tunajifunza neno la Mungu na ninaamini utafurahia kuwepo pamoja nasi. Usiishie leo tu mgeni, lakini pia siku nyingine. Nilitamani tujue jina la mgeni ni nani, maanake tukiendelea kumwita tu mgeni mgeni, jamani, bila jina. Karibu.
Naitwa Rebeka.
Unaitwa Rebeka?
Ndio.
Karibu sana Rebeka.
Asante sana, nimefurahi kuwa hapa.
Amina, karibu sana. Jamani, mnasemaje vijana wazuri wazuri?
Amen.
Kwa ajili ya mgeni jamani, tunashukuru sana Mungu kutuletea mgeni. Lakini pia katika kipindi cha shughuli zetu hizi za utayari, tunaweza kupata taarifa kutoka kwa kiongozi juu ya mradi wetu wa uinjilisti kwamba tuna nini sasa labda.
Asante mwalimu. Tunashukuru sana. Nafikiri wote tunafahamu jinsi mradi wetu unavyoenda. Mradi wetu ule mzuri sana wa kuosha magari siku ya Jumapili. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu nimeona kwamba tunajitokeza, tunaosha magari na mpaka sasa tuna shilingi 20,000 na ngapi? Na mbili.
Amen.
Amina.
Tunashukuru sana. Sasa
kiongozi, hela yetu iko wapi?
Ipo.
Wapi?
Kwa mwazini.
Mwazini wa wapi?
Wa kanisa.
Aha. Lakini usio katuambia 22,000 kumbe iko mfukoni kwako. Kila hela ya kanisa inakaa wapi? Kwa mwazini wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mali ya kanisa inakaa ndani ya nini? Ya kanisa, sio kwenye mfuko wa nani? Wa mtu. Ehe.
Sasa nimepokea kutoka kwa wazazi jinsi wanavyofurahia.
Yes.
Watoto tunaosha magari vizuri, yanang'aa, na sasa wanaalikana, wameona ni mahali salama.
Amina.
Watoto tunaosha, lakini pia kwa sababu wazazi wameshajua huu ni mradi wetu wa uinjilisti, wanatamani kuleta magari yao ili mradi wetu uzidi kukua.
Amina.
Na unajua tuna robo zile mbili ambazo tulisema kwamba tutakuwa tukifanya hiyo kazi ili tupate pesa, tununue vitabu kwa ajili ya kwenda kuwagawia wenzetu. Kwa robo hizi Kwa hiyo tuna imani Mungu atatusaidia.
mbili.
Tutapata.
Mnasemaje?
Amina.
Sasa wale wavivu wavivu wanaochelewa kwenye mradi, siku ikifika ya kugawa vitabu, unagawa kitabu cha nani? Mimi nitakuwa makini kwa kweli. Nitampatia mtu kitabu yule ambaye amefanya kazi. Si Biblia iko wazi? Asiyefanya kazi, asiyeosha magari, asiyeosha magari, asiyeosha magari.
Asigawe.
Sasa utapewaje kitabu wakati hujakifanyia kazi? Ni lazima ukifanyie kazi. Jamani, tunashukuru kwa ajili ya taarifa nzuri hii ya kunenepesha mifupa, kwamba sasa uinjilisti tutaufanya kama ilivyo ada yetu. Lakini niombe darasa kwa hawa marafiki zetu ambao wanakuja wageni, basi tutumie nafasi hiyo ya uinjilisti wa mradi kununua japo Biblia. Wangapi wanakubaliana? Wangapi wanasema no? Aha, wote tunakubaliana. Basi tutafanya utaratibu Sabato ijayo, Rebeka ukija tutakuta tumekuandalia Biblia yako nzuri. Mbona mseme amina? Ah, jamani watoto mna roho za korosho kwa nini? Aya, narudia. Sabato ijayo Rebeka tutakuandalia Biblia yako nzuri.
Amina.
Asante sana. Katibu, tuambie kinachofuata baada ya utangulizi huu.
Ya, sasa hivi mwalimu, tunakwenda kwenye vitendo vya utayari. Ulitupatia kazi za kufanya vitendo vya utayari sasa hivi mwalimu.
Wangapi walifanya kazi zao? Wangapi? Aha. Okay. Sawa. Tunao wazazi nafikiri pia nao watatusaidia kuona watoto wao wamefanya au la. Lakini tunaye mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa mara nyingi unakuwa ukifanya hivyo vitendo vya utayari. Umefanya wiki hii? Umefanya? Mungu akubariki mzee wa kanisa. Umekuwa mstari wa mbele kuonyesha kwamba wewe pia uko sehemu ya kufanya. Asante. Sasa wakati tukienda kwenye somo letu pale la vitendo, ninaamini pale ndipo tutakapoweza kuonyesha pia vitendo vyetu vya utayari. Kwa hiyo kila mtu aweke tayari vitu vyake. Ninaomba mtusomee neno la Mungu, tunakwenda kufungua Biblia. Au watu hawakusoma lesoni? Walisoma? Aya, ninaomba mtuambie fungu letu kuu linatoka wapi, alafu kisha nitasema wazo kuu, mada kuu na mada ndogo ya wiki hii. Nani anatusomea? Aha, mpatie maiki katibu.
Asante mwalimu. Fungu letu linatoka katika Zaburi ya 95 na ule mstari wa 6.
Inasemaje?
Inasema hivi: njoni tuabudu, tumsujudu, tumpigie magoti mbele ya Bwana aliyetuumba.
Mnasemaje?
Amina.
Sasa kama ilivyo kwamba mada yetu kuu mianzo. Mada yetu kuu mianzo. Na leo tuna somo linalosema kwa mfano wa
Mungu.
Kuna mtu mmoja nimeona kama hajasema. Leo tunakwenda kuhitimisha lesoni inayosema kwa mfano wa Mwangalie mwenzako.
Mungu.
Mwangalie tu afu uone je anatabasamu. Mwangalie. Muulize, mwambie halo. Halo. Wewe ni kwa mfano wa Mungu?
Wewe ni kwa ndio.
Itakuwa ni vizuri kama kila mtu kwa mfano wa Mungu.
Mungu.
Basi de. Ana mapengo? Aha.
Hata uwe na mapengo bado wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sio tu mapengo. Yaani hata uwe ni mlemavu bado umeumbwa kwa sura na mfano wa nani?
Wa Mungu.
Hata uwe nani vile? Hata nywele fupi, eh? Kipilipili. Ngoja nishike kipilipili hichi cha kiongozi. Hiki nacho kipilipili ni cha Mungu.
Amina.
Wangapi waliposoma lesoni ya wiki walikutana na neno kipilipili chao, yani walikutana na nywele? Ambao hawajasoma nitawaona. Amgeni usiwe na wasiwasi, kwa sababu wewe hujasoma usiwe na wasiwasi. Lakini hawa nawauliza hawa wengine. Rebeka, uko huru? Aya, tuko twende pamoja. Tumejifunza pia tukasoma kipilipili, yani tukasoma nywele kwamba ni Mungu alifanya nini? Aliziweka. Okay. Nani anaweza kutuingizia lesoni yetu leo? Akaniambia amefanya nini? Kiongozi, una jambo?
Mimi Ndio.
Kweli?
Yaani lesoni ya juma hili ilikuwa ni yenye baraka sana.
Amina.
Tulijifunza mambo mengi makubwa, mazuri. Na unajua somo hili tulilifurahia sana nyumbani. Yaani ninakumbuka baba yangu alipokuwa anasikiliza, ananifundisha, anasoma, alishangaa sana kusikia mambo ya ajabu sana. Unajua tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Na siku zote tulikuwa tukisoma tumeumbwa kwa sura ya Mungu, tunaishia hapo. Lakini kuna mambo katika juma hili tumeyapata kwa undani kabisa, nikashangaa.
Ulichimba kwa kina?
Ngoja Nisome kidogo mwalimu kwenye hiyo lesoni.
Basi karibu.
Anasema kwa sehemu hii ya uumbaji mguso wa kibinafsi ulihitajika. Mungu angemuumba mwanadamu kwa mikono yake mwenyewe. Hili lingemtenga mwanadamu na viumbe vingine vyote. Akiinama chini.
Akiinama.
Akiinama. Yaani huyu anayezungumzwa hapa ni Mungu.
Alinama.
Akainama chini.
Twende.
Alafu akainua konzi za udongo kutoka kwa dunia mpya laini.
Hebu tuangalie konzi. Konzi ni nini?
Konzi. Kiganja.
Hebu tuende kama tunachota konzi.
Konzi.
Najaribu kuangalia muimbishaji wetu alivyo. Hivi konzi ilimtosha?
Subiri mwalimu.
Aha, tuendelee.
Sasa niliposoma hapa nikaanza kufikiria, nikamfikiria pale darasani, nikaanza kuangalia kila mtu. Alafu naanza kufikiria eti aliumbwa kwa konzi moja ya udongo.
Wewe ulikuwa unasoma lesoni, ulikuwa unafikiria watu wa darasani.
Nikamwaza dada Lea. Sasa nikafikiria kale kakonzi kale. Kakonzi kadogo.
Acheni Mungu aitwe Mungu. Kakonzi kakamuumba Lea.
Alafu sasa nikaja kwa mwalimu. Basi nikawa nasoma tu na tafakari. Kiukweli nilipofika hapo nilitafakari afu nilicheka kidogo.
Kwa hiyo ulimcheka mwalimu?
Nilimshangaa Mungu.
Haya, tuendelee. Tusomee.
Sasa, baada ya kuchukua ile konzi ya udongo kutoka katika dunia hiyo mpya, udongo ule, akafinyanga ule udongo kuwa binadamu aliyeumbwa vizuri kabisa. Alafu Mungu aliumba kwa uangalifu kila kiungo, kichwa, mwili wenye fahari, mikono yenye misuli.
Kila kiungo, We. Hebu angalia mikono yako kama ina misuli.
Misuli.
Kama haina, shauri yako, tuendelee.
Na miguu mirefu yenye nguvu.
We.
Aliumba. Vitu vingine viliongezwa.
Vingine viliongezwa.
Macho na kope.
Macho
Kope ziliongezwa.
Kope ziliongezwa.
Akaongeza. Alafu pua, mdomo, masikio ya kusikiliza na nywele za kibinafsi.
Nywele za kibinafsi. Aha. Kwa hiyo kumbe nywele zako na za katibu na za Dori na za shemasi, kila mtu anazo za kwake binafsi.
Tofauti.
Amina, tuendelee.
Hatimaye Mungu alimaliza.
Alipomaliza akaangalia kwa kuna mtu amelala. Ajabu, lakini hana uhai.
Ana uhai.
Amelala tu hapo lakini hana uhai. Kisha Mungu akainama chini kwa ajili ya tendo lake la kuvikwa taji.
Tena
Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai.
Amen.
Pumzi ya uhai.
Amen.
Mtu akawa nafsi hai. Nikafurahi sana.
Haleluya.
Alafu sasa mapafu ya mwanaume huyo yakapanuka.
Kwa hiyo kumbe wavulana wako wapi? Nyosha mkono. Yaani ulipewa upendeleo, mapafu yako akafanya nini?
Yakapanuka.
Sasa kwa nini waga mnabeba vyuma wakati kumbe mapafu yaishapanuka, alafu unabeba vyuma ili ufanyeje sasa? Andrew, acha kubeba vyuma. Kifua chako tayari kishafanya nini? Alikipanua mwenyewe nani? Mungu. Tuendelee.
Alafu moyo wake ukaanza kupiga, unadunda dunda moyo. Alafu damu ikatiririka hadi kwenye ubongo wake, mikononi mwake na hadi kwenye vidole vya miguu.
Amen.
Umeona?
Kwa hiyo vilifanyika kwa ajili ya nini? Nani anaweza kutuambia? Aliyesoma. Kwa nini damu ilitiririka mpaka vidole vya miguu? Kwa nini? Ehe, mzazi.
Moyo ulipoanza kudunda, damu inatiririka mpaka kwenye miguu, uhai ukaonekana mwili wote mzima.
Amen. Aha. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa vimeshakamilika na nyongeza zimeshaongezwa, lakini kama tu tufe fulani au tuseme udongo tu uko hapo. Kwa hiyo ile pumzi alipoinama mara ya ngapi ndipo pumzi ilipofanya nini? Na vitu vikawa nini? Hai. Lakini mnakumbuka masomo ya nani ya makambi mwaka huu? Hali ya wafu.
Ndio.
Uliposoma hii ulijisikiaje? Ile soni ulijisikiaje?
Vizuri sana.
Okay, tuendelee.
Ngozi yake iligeuka kuwa ya kupendeza. Viungo vilianza kufanya kazi kwa maelewano kamili.
Aha. Kwa hiyo viungo vya mwanadamu vilifanya kazi kwa maelewano Bwana Yesu asifiwe.
kamili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ehe, hujamaliza.
Na Adamu akawa kiumbe anayepumua, anayehisi, anayefikiria na anayeishi.
Amina.
Akifungua macho yake akamwona Mungu muumba wake akimtazama nyuma.
Haleluya. Kwa hiyo Adamu alichoanza kukiona kwanza kilikuwa ni nani? Mungu. Ambaye ni nani? Muumbaji. Oh. Nani mwingine alisoma?
Mimi mwalimu.
Kweli?
Ndio.
Karibu.
Sasa
wewe ulipata nini?
somo la wiki hili limenibariki sana. Nimejifunza baada ya Adamu sasa kuwa kamili. Kumbe Mungu alimuumba Adamu akiwa kamili na alikamilika, lakini ubinadamu wake haukukamilika.
Tuambie kama mwanadamu alikuwa kamili alafu ubinadamu wake ulikuwa haujakamilika, tueleze.
Sasa ukisoma, tufungue Biblia zetu Mwanzo sura ya 2 fungu la 21.
Haya, tufungue Biblia.
Haya, fungueni. Tusome vile mambo ya Mungu yalivyo ya ajabu.
Mwanzo
2:21.
Mwanzo 2:21.
Bwana Mungu akamleta.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Huna Biblia mwanangu? Oh, pole. Unaazima, hatuwezi kuazimishana Biblia kama hivi tunafungua, natakiwa kila mtu awe na Biblia yake. Baada ya kipindi hiki tuonane. Aya, tuendelee.
Sasa mwalimu, kabla tujasoma hilo fungu, kuna kitu kingine nilichokiona. Adamu akapewa mamlaka makubwa na Muumbaji. Akaletewa wale wanyama wote
walioumbwa.
Yeye akapewa kazi ya kwanza kuwapatia majina wale wanyama.
Amina.
Na ndege wote. Wote aliwapa majina.
Aha.
Sasa alipomaliza kuwapa majina wote, wote wakaonekana wa kike, wa kiume na wa kike. Ila yeye tu akaangalia akaona hakuna anayefanana naye. Angalia hilo jambo.
Lilikuwa gumu kwake.
Akajiona yeye liko peke yake mpweke. Sasa tusome ili fungu tuone makubwa ya Mungu.
Aya, asante, tusome.
Mwanzo 2:21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Kwa hiyo hapa sasa Adamu akalala usingizi mzito. Alafu operation wa Mungu ukatendeka.
Amina.
Ndipo ubavu katolewa, akatokea mwanamke Hawa.
Hawa.
Sasa basi, si nilisema kwamba Adamu aliumbwa alikuwa kamili lakini binadamu wake hakukamilika?
Yes.
Alipomuona yule mwanamke mbele yake, akasema, tazama, huu ni mfupa katika mifupa yangu.
Wow.
Na nyama katika nyama yangu.
Amen.
Huyu ataitwa mwanamke.
Haleluya.
Maana ametolewa katika ubavu wangu. Mambo ya Mungu hayo.
Amina. Kwa hiyo Lea, naomba uniambie tu hapo.
ndio,
Wewe uliposoma ulichimba kwa kina?
Nilichimba.
Ulichimba?
Ndiyo mwalimu.
Kupitia kitabu gani kingine? Au ni Biblia tu?
Nimesoma Biblia, nimesoma wazee na manabii. Nikaona lile tendo lilikuwa tendo kubwa sana la Mungu. Na ilitakiwa Mungu mwenyewe ampatie Adamu msaidizi.
Amina.
Ndiyo.
Asante. Natamani kujua kwamba kwa nini ubinadamu wake haukukamilika. Yaani alikuwa kamili lakini ubinadamu wake haukukamilika. Katibu, ulisoma vizuri?
Nilisoma kitabu cha Wazee na Manabii.
Ehe, kikasemaje?
Kwenye ukurasa wa 44. Maana niliamua kuchimba kidogo.
Kwa kina.
Ehe.
Umesema kidogo. Mimi nimewaambia mchimbe kwa kina.
Inasema hivi.
Ehe.
Ni mwisho wa juma la uumbaji. Dunia imejaa rangi, mwendo na sauti. Mapafu yanapumua, mawimbi yanapanda, na viumbe vinaruka. Mungu anakaribia kufanya jambo tofauti. Akainama chini, anajikaribia na kumuumba mwanadamu wa kwanza kwa sauti yake, si kwa sauti yake bali kwa mikono yake. Na anamfufua kwa pumzi yake mwenyewe.
Amina.
Anasema hii haikuwa ajali. Mwanadamu alikuwa kazi ya taji ya Muumba. Na yule ambaye dunia maridadi ilikuwa imetayarishwa kwa ajili yake.
Amina. Asante. Bado ninataka kujua ubinadamu wake pale ulipokamilika, kwamba ubinadamu alikuwa hajakamilika, alikuwa mkamilifu kama mtu aliyeumbwa, lakini kwa nini alikuwa hajakamilika? Natamani mzazi mmoja aseme kitu. Mzazi, karibu.
Unajua mwalimu, unaziona mvizi muda wote nasoma. Lakini nilipokuja kujifunza na mjukuu wangu nilipata kitu cha ajabu sana.
Tuambie.
Nilikuwa nakomea tu pale Mungu alipomaliza uumbaji wa Adamu, akaona mtu amefanya nini? Amekamilika. Sasa nikaja kukutana na kitu cha ubinadamu wake haujakamilika. Nikawa najiuliza ubinadamu ni kitu gani? Nikamuuliza mjukuu wangu, binadamu huu umejifunza nini? Akaniambia Adamu alivyoangalia wanyama wote wapo wawili wawili, isipokuwa yeye alikuwa peke yake. Ndiyo kutokuwa na ukamilifu wa ubinadamu. Lakini pale alipomuona Hawa, ubinadamu wake ukafanya nini? Ukakamilika.
Ukakamilika.
Kumbe nikajifunza kwamba mtu kabla ya kuoa, unapokuwa hujaoa ubinadamu unakuja fanya nini? Haujakamilika. Yaani nikashangaa sana.
Sasa hapo hapo kwenye hiyo kukamilika, tunaona jioni kabisa, yani tunaona wakati baada ya Hawa kupelekwa pale kwa Adam.
Mwalimu, mimi nina swali.
Hivi nani amesoma aliona nini baada ya Mungu kuunganisha hawa watu? Kuna kitu kilikuwa kinaonekana sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Ehe, tuambie.
Mimi nimeona katika Hawa kwenda kwa Adam. Kabla ya jioni waliunganishwa mikono.
Waliunganishwa
mikono. Kabla ya kufika jioni.
Na ilikuwa ndio ilikuwa harusi hiyo.
Na ilikuwa harusi Ya kwanza.
ya kwanza. Ehe. Ukaona nini sasa? Ehe, hebu niambie.
Mara waliona jua.
Jua
likizama taratibu.
Jua likizama taratibu.
Jua zuri.
Ehe.
Lenye thamani kubwa kama dhahabu.
Kama dhahabu yenye rangi ya dhahabu.
Nikajifunza kwamba na ndiyo maana hata hapa kanisani kwetu naonaga wazazi wanakuwa wanafungisha ndoa, wachungaji wakiwa wanafungisha ndoa hawataki jua likishazama kuona watu wanaendelea nini na ndoa.
Aha.
Nikajifunza kumbe ndio maana hata serikali siku moja nikiwa kanisani kwetu nilisikia mchungaji akisema kwamba ikifika tu saa 12 hajamaliza kufungisha ndoa anaacha.
Oho.
Nikasema kumbe na serikali wanatambua hili La Mungu.
la Mungu.
Aisee, kumbe serikali wanatambua vitu vikubwa vya Mungu.
Amina.
Lakini tumuombe Mungu aendelee kuvidumisha hata katika serikali.
Swali. Niwaulize swali.
Ndio.
Nyinyi junior nyinyi huwa mnapenda sana kusimamia harusi. Na ni kweli jioni kabla ya jua kuzama harusi zinakuwa zimefungwa. Lakini mnachukuliwa mnaenda kwenye maukumbi mpaka usiku. Mpaka usiku. Shemasi jamani amejificha mbali. Shemasi, wewe ndio unayetusaidia hapa kanisani. Watoto wanakwenda kwenye maukumbi wakati tumeambiwa hapa ndoa ilifungwa wakati jua linaanza kuzama linakuwa la dhahabu, ndoa ilikuwa imeshafungwa na shughuli zote za harusi zilikuwa zimeisha. Lakini tunaona sasa ikifika jua linaanza kuzama, watoto wanachukuliwa ndio wanapelekwa kwenye maukumbi wanakaa mpaka usiku. Shemasi, ili likoje? Unawaambiaje hawa junior?
Asante mwalimu.
Karibu.
Asante sana. Mimi kama shemasi niwaambie watoto wazuri, hili jambo sio zuri la kwenda ukumbini usiku.
Amina.
Serikali hairuhusu kufunga ndoa usiku. Tunaona ndoa ya kwanza ya Adamu na Hawa ilifungwa kabla jua halijafanya nini?
Halijazama.
Na wakaendelea wakiwa wana ndoa hivyo, na jua lilipozama Sabato ikawa imefanya nini?
Imeingia.
Wakaendelea kufurahia Sabato. Kwa hiyo ni wasii watoto wazuri. Ikiwa mzazi anakuruhusu kusimamia harusi yoyote, mwambie mama, baba, mimi usiku sitaenda ukumbini. Kama inaishia kanisani, iishie mapema, watu warudi nyumbani na wewe urudi nyumbani, ili usimkosee Mungu wa mbinguni.
Amina. Watoto wazuri wazuri.
Mwalimu mzuri mzuri.
Ninajaribu kumwangalia Diki kwa jicho la pembeni anavyopenda kuku. Hey, hivi kweli Diki, wakikwambia usiende ukumbini usiku, vile vyuku, na tumeshajifunza hii lesoni, utaenda au utaacha? Anakuna kichwa Diki, ache jamani mambo hayo. Tuambie. Msema kweli mpenzi wa Mungu.
Jamani kuku watamu. Ila nimejifunza. Kwa kweli sitaenda.
Utaenda.
Yes.
Okay. Lakini pia sio afya ya akili yako. Umri wako bado uko shule, lakini unaenda kujifunza vitu vibaya. Leo tumejifunza ndoa ilifungwa mapema.
Jua limezama, harusi imefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunaweza tunajifunza nini tena hapo? Mama Priska, hebu tuambie.
Jamani, Mungu atusamehe. Unajua sisi wazazi ndio tunaruhusu haya. Lakini kwa kujifunza kwenye masomo haya ya watoto, wazazi pia tuongoke.
Amina.
Maana mnachimba kwa kina, kumbe hata mnatusaidia wazazi.
Amina.
Harusi za usiku hazifai. Zinamkaribisha ibilisi. Watoto hawatajifunza mambo mazuri. Naomba kwa niaba ya wazazi, wewe mzazi, tukawafundishe wazazi wenzetu. Mambo ya kuentertain harusi za usiku hayafai.
Amina.
Mungu atusaidie.
Atusaidie na atusamehe. Lakini naomba utusaidie. Tunaona kwamba tayari jua limezama. Sabato imefanya nini? Imeingia. Unatuambia nini habari ya Sabato kwenye juma la yani kwenye lesoni ya wiki hii ulipokuwa ukijifunza na mwanao nyumbani?
Nilipokuwa nikijifunza watoto nyumbani niligundua kitu cha pekee. Tumeona kwanza Adamu akapewa zawadi ya mke anayefanana naye. Kumbe haikutosha. Bado kulikuwa na package nyingine, zawadi nzuri ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Wakati sasa jua limezama pale, tumeelezwa na yule mtoto kwamba lilikuwa ni kama dhahabu fulani inaonekana. Lilipozama kuna zawadi nzuri nyie. Mungu akampa mwanadamu.
Amina.
Lakini ngoja niisome kwanza.
Isome.
Mwanzo 2.
Mwanzo 2, chimba kwa kina.
Kwanza mpaka la 3. Neno la Mungu linasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba.
Amina.
Akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Amen.
Mwalimu, nimegundua katika kuchimba, sisi tunasema tu akastarehe akafanya hivi. Jamani, Biblia tamu.
Amina.
Yaani ni zawadi ambayo Mungu aliitoa kuanzia mwanzo, na hii zawadi haiishi. Wanasema ku expire. Hii hai expire hii. Yaani alipopewa ni kupumzika, tena kustarehe, lakini kitu kilichobarikiwa.
Amina.
Na Mungu alipompa Adam na Hawa alijua kwamba hii itawafanya wamkumbuke.
Amina.
Kwamba yeye ndiye muumbaji wao, ndiye anayewabarikia, ndiye aliyewapa uhai. Kwa hiyo zawadi ilikuwa ya pekee katika ndoa yao.
Amina.
Mungu akawapa Adam na Hawa zawadi nzuri, akawaambia mtakuwa mnapumzika.
Amina.
Na mtapata baraka. Lakini kuna namna fulani ya kustarehe. Kwa hiyo kuna mtu pia labda aendelee kusema, lakini ni zawadi nzuri ya kwanza baada ya Adam na Hawa kuunganishwa. Zawadi yao ya kwanza ni Sabato jamani.
Amen. Wangapi wanafurahia zawadi ya Sabato? Hebu ndugu yetu tuambie hapo. Una kitu cha kusema?
Unajua mwalimu, nilipochimba kwa kina kabisa, kuna kitu nilikigundua kwenye Sabato.
Amina.
Yaani Sabato kumbe ni siku tofauti kabisa na siku nyingine, ni ya pekee kabisa. Kwa sababu jua tu lilipokuwa limezama baada ya ndoa, tunaona kwamba Sabato inaanza kuingia, wanapumzika. Kitu ambacho nimejifunza zaidi sana ni kwamba katika siku hiyo Mungu alimaliza kazi yake yote. Yaani vyote aliviumba. Kitu ambacho nimejifunza zaidi ni kuwa Sabato inatukumbusha kumtanguliza Mungu.
Amina.
Yaani kwa kila jambo tumtangulize Mungu, maana Adamu na Hawa baada tu ya kuumbwa, kitu cha kwanza ni zawadi ya Sabato.
Amina. Kwa hiyo Sabato inatukumbusha. Katibu, tuna ratiba gani sasa?
Sasa hivi tumekimbia mwalimu. Twende kwenye Kwenye kujifunza zaidi, kuangalia kwa vitendo.
Vitendo. Watoto wazuri wazuri.
Mwalimu mzuri mzuri.
Wazazi wazuri wazuri. Sasa twendeni kwenye sehemu yetu nyingine ya darasa kwa ajili ya kwenda kuangalia matukio ambayo yanahusiana na uumbaji. Wangapi wako tayari? Asante. Karibuni. Unaweza ukaacha hapo kwenye kiti chako kwa uzuri kabisa. Hata mimi nimeacha. Ehe, karibuni sana watoto wazuri. Kiongozi wetu, mimi nitakuwa tu na maswali machache kwa wanadarasa. Anakusukuma. Oho, msisukumane. Huku kuna nafasi kubwa. We mfupi. Lakini ni kwa sura na mfano wa Mungu. Hebu njoo hapa unayejiita mfupi. Mimi nakuona mrefu. Amechukua embe. Ah, jamani, hata halijaoshwa. Hapa tuko kwenye bustani ya Eden. Ehe, chifu acha za kwako. Haya. Basi darasa letu tunaanza kama ifuatavyo. Tuiangalie siku ya kwanza. Siku ya kwanza ni nini? Siku ya kwanza ni kitu gani Mungu alifanya? Nuru, nuru.
Nuru,
Tunayo nuru. Tunayo nuru. Tunayo nuru. Tunayo nuru. Tunayo nuru. Tunayo nuru. Amina.
Amina.
Ehe. Siku ya pili, siku ya pili Mungu kuna kitu alifanya. Alifanya nini? Siku ya pili. Nani atatuambia? Ehe, alitenganisha. Ndio, alitenganisha nini?
Maji. Maji ya juu na ya chini.
Okay. Kwa tunayo maji hapa. Si ndio? Kwa tukisema maji ya juu si ni mvua jamani au? Nani baraka hiyo ya mvua imempata? Ah, basi ni mimi tu naruhusiwa. Na siku iliyofuata ni siku ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu Mungu alifanya nini?
Aliumba maua, miti,
mimea. Oho. Mfano haya ni kwa ajili ya darasa tu. Haya. Mfano, we unapenda mimea gani?
Maembe.
Maembe.
Zabibu.
Zabibu. Mgeni wetu Rebeka, unapenda nini wewe katika uumbaji wa Mungu?
Epo.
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 Ehe. Shemasi, unapenda nini?
Pela.
Yaani jamani, hakuna anayetaja anachokipenda. Mimi hapo ndio tunaposhindwana na nyinyi kabisa. Nani anajua mwalimu anachokipenda? Kweli?
Miti.
Miti we hapana.
Mwalimu, mimi napenda pia matembele.
Aha, kama mimi. Matembele, mle mboga za majani. Na siku ya nne Mungu alifanya nini? Jua
na mwezi,
mwezi na nyota. Siku ya tano
ndege.
Ehe. Mimi kuna ndege mmoja nampenda sana. Kuna ndege mmoja nampenda sana sana tu. Mfano mzazi wao unapenda ndege gani?
Tausi anavyobadilisha rangi zake mzuri.
Ni kweli. Ehe, alafu mwingine nani anapenda ndege fulani, aina fulani ya ndege?
huyu anachezea
Ehe.
Tausi.
Ishasemwa.
Mimi hapa
napenda ndege ya tai.
Tai. Kuna wimbo unaweza kutuimbia?
Afanyaye mapenzi ya Baba, huyo ataitwa heri, atapewa
nguvu mpya, ataruka kama tai.
Na mimi nitaruka.
Nitaruka kama tai.
Na mwalimu ataruka.
Nitaruka kama tai. Ha, nimeruka. Unafikiri kuimbwa kama tai sio kazi ndogo, na hata vijana nao wanatakiwa kuwa na nguvu, kuruka juu, kufanya mambo makubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe. Siku inayofuata siku gani? Ila mimi sijasema ndege nayempenda.
Mimi njiwa anapenda.
Sawa, mimi wa kwangu. Mimi nampenda kunguru.
Kunguru. Anaibaga yule.
Ni kweli anaiba, lakini mimi nampenda, ameumbwa na Mungu.
Mama aliiba saa ya mama.
Samaki anakula.
Vifaranga wanaibwa na nini unajua? Mwewe. Usichanganye mwewe na kunguru.
Kunguru anaiba.
Na wewe kunguru mweusi.
Wanaiba.
Sasa ndio pa wewe kuhakikisha kwamba vifaranga vinatunzwa vizuri nyumbani. Siku iliyofuata
ya sita,
nini kilipatikana? Wanyama wa wapi?
Wakubwa wakubwa.
Ehe, mnyama wa porini mnyama gani wewe unamjua?
Simba.
Analiaje?
Mwalimu Simba.
Ehe. Wewe mnyama gani wa porini unamfahamu?
Tigwa.
Tigwa. Twiga.
Twigwa, tigwa.
Sema twi.
Twi.
Ga.
Ga.
Twiga.
Twiga.
Yes, ameelewa. Twiga. Ehe. Mwingine mnyama gani unampenda?
Chui.
Chui analiaje? Kumbe kuna umuhimu wa kwenda tua.
Hey. Ajenda wale mwalimu
Mikumi au si ni wapi, lakini kuna umuhimu. Aya. Wewe unapenda mnyama gani wa porini?
Napenda swala. Analiaje? Sijui anavolia.
Hey, huu ni mtihani. Nani mwingine anafahamu? Mzazi anaweza kutusaidia. Wewe unafahamu mnyama gani ambaye unafahamu anavolia wa porini? Ni nani huyo?
Mi paka napenda.
Aya. Na wale wanyama wa kufugwa ni wanyama gani?
Mbwa.
Na wewe umewahi Edgar kusema haraka haraka. Bila shaka unajua analiaje? Analiaje?
Mbwa dume au mbwa jike?
Mimi nachotaka mbwa. Analiaje mbwa jike dume mimi sijui. Mimi nachotaka tu mbwa analiaje?
Wu wu.
Na mimi nyau.
Aya.
Nyau napenda.
Nyau. Jamani hakuna nyau. Kuna paka.
Paka. Najua anavyolia.
Analiaje huyo paka? Kwa kweli inaonekana nyumbani kwenu kuna paka. Kweli.
Mwalimu, kwa jirani zetu kuna nguruwe.
Sawa, wanaliaje? Oho. Na wewe huwa ni sehemu ya wanapochinja nguruwe, wewe ni sehemu ya kwenda kula?
Mimi sili.
Aha, kwa nini hauli?
Kwa sababu Biblia imekataa, ni najisi.
Kwa nini ni najisi?
Mungu ameshasema ni najisi.
Kuna kasababu, kuna kasababu.
Kwa sababu hacheui.
Jamani, mpigieni makofi. Amina.
Amina.
Lakini hiyo hiyo siku waliumbwa nani? Aliumbwa
mtu.
Kuna mtu ananiambia eti aliumbwa binadamu. We. Aliumbwa nani? Mtu. Kwa nini? Na nini? Naomba basi tuone tunavyoona ku. Hebu tutengeneze konzi moja, konzi moja. Wachache tu, wachache tu. Eti ya kumtengeneza madam. Haya. Kuna anayetengeneza pasta, kuna anayemtengeneza madam. Haya, tutengeneze vizuri na tukimaliza tutaweka hapa. Hapa. Dakika haraka haraka kidogo.
Mwalimu, wakati wanafinyanga mtu tuimbe Yesu mpole mwema.
Aha, karibu.
Yesu
mpole mwema, tazama mimi mtoto, nihurumie mnyonge, unipokee kwako.
Amina.
Amina.
Basi nafikiri tumemaliza, naomba tunawe mikono yetu na turudi eneo letu la ukaaji.
Mwalimu, niwaambie hawa watoto wazuri, tumeona kazi ya uumbaji ilivyofanyika. Mungu akafanya kila kitu kizuri kikawa chema mpaka mwanadamu. Sasa watoto wazuri niwaambie, Emwe mnaheshimu vitu, ukikuta maua usikatekate, usiyaharibu, usikate miti.
Ndio.
Alafu mkiwa mnacheza usimwambie mwenzako libaya hili. Aliumbwa kwa mfano wa nani?
Wa Mungu.
Hata ukimwona ni mfupi, hata ukiona rangi yake iko tofauti na yako, umheshimu kwa sababu aliumbwa kwa mfano wa nani?
Wa Mungu.
Tuonyeshe upendo kama Mungu alivyoonyesha upendo kwetu. Sisi ni wa thamani. Kwa hiyo kila mtoto ni wa thamani. Si mmesikia watoto wazuri? Kwa hiyo tuheshimu kazi ya uumbaji wa Mungu popote tunapokuwa.
Jamani, mpashieni mama pasha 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 choma. Aya, turudi kwa ajili ya maswali machache. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tukiangalia katika lesoni yetu pale nyuma kabisa tunayo maswali. Nani aliona maswali? Atusomee swali la kwanza. Nani aliona maswali? Karibu. Swali la kwanza.
Swali la kwanza linasema, je, Sabato ilikuwaje tofauti na siku nyingine za uumbaji?
Sabato ilikuwaje tofauti na siku nyingine ya uumbaji? Nani atatuletea jibu? Maswali ya mjadala kuchimbua Biblia.
Sabato ilikuwa tofauti kwa sababu Mungu aliitenga kuwa maalum kwa ajili ya kujua uumbaji wake, kujua upendo wake kwa mwanadamu, na hiyo iliwekwa kwa ajili ya pumziko. Tena akasema siku ikifika hiyo tunaacha vitu vyote tunabaki na yeye.
Amina. Lakini pia kuna swali kwamba kuna vitu vitatu katika uumbaji wa Mungu vinavyohusiana na siku ya Sabato. Vitu vitatu hivyo ni vipi? Ehe, karibu.
Cha kwanza, Mungu alipumzika.
Amina.
La pili, aliitakasa siku ya Sabato. Alafu la mwisho akaifanya kuwa takatifu.
Amina. Lakini kuna swali. Amekosea? Aha, hebu tuambie ya mwisho ilikuwa ni
Ya mwisho alistarehe.
Oho, sawa. Asante. Lakini pia tunawezaje kupumzika siku ya Sabato? Tukisema tunapumzika siku ya Sabato, tunapumzikaje? Tunalala usingizi fofofo krrr, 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 au tunafanyaje siku hiyo, siku ya Sabato? Kwa nini tunapumzika siku ya Sabato? Mzazi mmoja anaweza kutuambia tunawezaje kupumzika siku ya Sabato? Tunaposema kupumzika tunamaanisha nini? Tulale tu?
Hapana, hapana. Siku ya Sabato tunatakiwa kwanza kwenda kuabudu. Tukienda kufanya ibada, baadaye tunajifunza maneno ya Mungu. Tunakwenda kwa kina. Baadaye tunakwenda kuangalia wahitaji na kufanya shughuli zote za uinjilisti wa kuleta watu kwa Yesu.
Hivi ni kweli siku ya kwenda kuangalia wahitaji mpaka iwe siku ya Sabato? Ni kwamba hatuwezi kufanya siku nyingine mpaka siku ya Sabato? Ehe, mama tusaidie.
Tunafanya yale ambayo yanamtukuza Mungu. Kama ikitokea ghafla kwamba kuna muhitaji, tunafanya, lakini tusisubiri tu siku ya Sabato ndio twende magerezani, twende kuona wagonjwa.
Ghafla
Kumbe matendo mema ni siku zote.
Amina.
Lakini siku hiyo tunapopumzika tufanye na yale ambayo yanaleta utukufu kwa Bwana.
Amina.
Tusilale tu kitandani.
Swali la mwisho. Hivi Sabato ilikuwa kwa ajili ya Agano Jipya la kale tu au hata Agano Jipya? Pake tukisoma tujue kwamba je, ili agano ili hii Sabato iliwekwa tu kwa ajili ya Agano la Kale?
Hapana mwalimu.
Nani anaweza kutusaidia?
Mimi najibu.
Tuambie.
Ukisoma katika kitabu cha Marko 2:27 na 28 yako mafungu mengi. Lakini tunaona kwamba Yesu mwenyewe alikuwa mshika sabato mwaminifu.
Amina.
Na alitabiri kwamba sabato ingetunzwa baada ya kifo chake. Lakini pia Yesu alitunza, Paulo pia alitunza. Kwa hiyo sabato ilifanyika kwa ajili yetu sisi wanadamu.
Amina. Kwa hiyo sabato si kwa ajili ya wale waliopita, sabato kwa ajili yetu sisi.
Mwalimu, hata mbinguni tutapumzika sabato.
Amina. Hivi kuna mtu ambaye hana mpango wa kwenda mbinguni?
Huyu mgomvi labda.
Ili twende mbinguni, nini kifanyike? Sisi kama vijana, nini kifanyike?
Tuyafanye na tuyaishi mapenzi ya Mungu.
Tuyafanye na tuyaishi mapenzi Ndipo tutaenda wapi?
ya Mungu.
Mbinguni.
Na huko tutafanya nini? Siku ya nini?
Ya Sabato.
Sabato hata
Sabato.
Amina. Jamani, Mungu awabariki sana watoto wazuri wazuri.
Mimi na swali. Leo tumejifunza somo zuri sana. Lakini dunia inazidi kuendelea, teknolojia inazidi kuwa kubwa. Na tumeona kwamba Mungu pekee ndiye aliyeumba. Lakini hivi leo kuna wataalamu wana sayansi wanatengeneza hawa maroboti haya. Wa kike, wa kiume, pengine wanaenda hadi dukani, wanacheza, wanafunga hadi ndoa. Sasa hii imekaje kaje, ni sahihi na mwanadamu anaweza kuumba au nini? Hilo la kwanza kwa madam, hilo la kwanza mwalimu. La pili, pale ambapo Adam aliamka akasema, akamwona tu mwanamke akasema huyu ni nyama katika nyama zangu na ubavu katika ubavu wangu. Je, alijuaje na kwa nini alisema hivyo? Je, amake alilala usingizi mzito. Sasa afu hakuambiwa na mtu. Sasa alijuaje kwamba yule katoka kwenye ubavu wake na ni nyama katika nyama yake?
Sawa. Ninaomba kwa sababu muda wetu wa shule Sabato umeisha na mchana tutakuwa na somo kuingiza mada yetu ya wiki hii tunayoiendea ambayo inasema upendo dhidi ya uongo. Hiyo ndiyo mada tutakayokuwa nayo Sabato ijayo. Na mchana wa leo tutakwenda kuianza upendo dhidi ya nini? Ya uongo. Majibu maswali hayo yanakwenda kujibiwa kwenye mada hii tunayoiendea, upendo dhidi ya nini? Turudie tena, upendo dhidi ya nini? Kwa hiyo tutaona au roboti wanaotengenezwa ni kwenye upendo wa Mungu au ni kwenye uongo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mzuri mzuri. Mko tayari mchana tuweze kuendelea na maswali? Kama mko tayari, ni muda mzuri sasa wa kusimama.
Mwalimu.
Lea mtoto mzuri.
Mwalimu.
Utatupatia wimbo.
Ndio.
Baada ya wimbo tutaomba. Alafu tutakuwa na mapumziko kidogo. Nakumbushwa sadaka.
Hatujachimba afu hatujatoa sadaka.
Sawa. Na kwa sababu hiyo pia tunakutana. Kwani mtaenda leo si Sabato?
Mwalimu.
Mwalimu ulitufundisha ibada bila sadaka haijakamilika.
Akishemasi, karibu. Tunaomba wimbo.
Kitambo Bwana
na yuaja atafute kote vito vya thamani kubwa mali yake kuu.
Lama nyota tajini zitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndiyo vito
ving'aavyo mali yake.
Kama nyota, kama nyota tajini
vitang'aa sana,
Vizuri kweli vyenye
thamani. Mungu awabariki sana. Nilimwona mtoto mmoja alikuwa anataka kuficha sadaka. Mali ya Mungu haifichwi. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa sadaka lazima ufanye nini? Utoe. Basi tusimame. Watoto wazuri wazuri.
Mwalimu mzuri.
Huku hakuna watoto wazuri wazuri. Watoto wazuri wazuri.
Mwalimu mzuri mzuri.
Tusimame watoto wazuri wazuri. Tusimame, tusimame.
Sasa tumemaliza
shule ya Sabato. Kwa heri, kwa heri, sote tuwe wema.
Amen.
Amina.
Tuombe. E Yesu,
E Yesu, utufundishe namna ya kuomba.
Asante Mungu kwa wema na fadhili zako. Umetufundisha tulivyo wa thamani sana, hata ukashuka kumuumba mwanadamu. Upendo wa ajabu sana. Tufundishe kukupenda, tufundishe kukutii, tufundishe kukufuata. Nasi kama vijana wadogo tukujue njia yote. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Bye. Mchana tutaonesha zile sanaa zote ambazo tulizifanya wiki nzima. Mungu awabariki sana.
Amina.
Sasa tunaelekea kwenye kanisa.